Naam, bwana, mambo yamekuwa mazito kidogo, maana kuna issue hapa imeibuka kumuhusu mwanadada ambaye ni entrepreneur, media entrepreneur na media personality au socialite vile vile. Huyu ni Zamaradi Mketema ambaye ameamua kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa mitandaoni, na vitu hivi vimetokana na baadhi ya mambo ambayo ameyazungumza Mange Kimambi kumuhusu. Bwana Zamaradi ameshazungumziwa mara kadhaa na Mange Kimambi, na vitu ambavyo alivyokuwa anazungumziwa navyo ni kuhusiana na issue ambayo inasemekana kwamba Zamaradi bwana alikuwa katika mahusiano na moja kati ya watu maarufu tu hapa Tanzania, very powerful person kwenye upande wa media, ambaye pia alikuwa anafanya kazi katika kituo chake cha redio au na televisheni cha Clouds. Hapa namzungumzia marehemu Ruge Mutahaba. Kwa mujibu wa Mange Kimambi bwana alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na kwamba Ruge bwana aliacha fedha nyingi kwa ajili ya mwanae, kwa ajili ya wanae. Inasemekana kwamba Zamaradi ana watoto na Ruge, hivyo basi kuna fedha ambazo zilikuwa zimeachwa na Ruge kwa ajili ya Zamaradi, ambapo Mange akazungumza kuhusiana na matumizi ya fedha hizo. Umeona bwana, so mambo yalikuwa sio mazuri sana kwa upande wa Zamaradi, na Zamaradi amekuwa akikosolewa mara kadhaa na Mange Kimambi. Sasa kutokana na hiyo issue moja kwa moja imepelekea Zamaradi kutoa statement, kutoa maelezo kuhusiana na vitu ambavyo Mange Kimambi amekuwa akivizungumza kwa muda mrefu kidogo. Sasa hapa kuna ujumbe mrefu sana ambao Zamaradi ameuposti na akaweka wazi kabisa kwamba ameposti alafu atafuta, ila tu aliamua ku clear the air kuhusiana na situation ambazo zimekuwa zikizungumzwa kumuhusu yeye na Mange, kumuhusu yeye kutoka kwa Mange Kimambi huko mitandaoni. Zamaradi ameandika hivi: nimekaa kimya kwenye mambo mengi sana, mengi mno. Huwa sina desturi ya kujibu, sababu kwanza kabisa huwa naamini kwamba kila mtu hufasiri maneno, hufasiri, ameandika hivyo hivyo, hufasiri, sijui maana yake alikuwa anamaanisha nini, lakini Zamaradi ameandika kwamba naamini kwamba kila mtu hufasiri maneno, sio kwa sababu ya ukweli ama uongo wa maneno yenyewe, ila hisia za mtu husika juu yako. Lakini ili uongee na kueleweka lazima uongee yote, na kwenye kuongea yote kuna mengi. Unaweza wavua nguo ambao labda sioni busara kufikia huko, na ndio maana huwa nakubali kubeba mizigo mingi ninayobebeshwa, na ni kwa sababu tu niko kimya. Sasa ukimya wangu umekuwa kila mtu anafanya jalala lake, sababu wanaamini kwamba hili ni jalala linahifadhi taka. Nadhani nimefika mwisho. Nitachagua siku ya kuongea na nitaongea yote, na namaanisha yote, na kila anayestahili kutajwa kwenye uhusika wake atatajwa. Vijana wangu wa Zamaradi TV niliwaruhusu kutafuta watu wengine wanaohusishwa na mimi kwenye tuhuma mbalimbali, iwe inasemwa nimewafanyia ubaya ama vyovyote vile, waongee upande wao freely kabisa. Na leo Zamaradi TV wamekuwa na Mwachi ambaye ni mtoto mkubwa wa kwanza kabisa wa Ruge, lakini wameongea na K pia ambaye ni moja kati ya mama watoto wa marehemu, na wameendelea na wengine, na hata mimi pia this time nitaongea, maana nimeficha mengi mengi sana kusitiri watu ambao sidhani kama wana lengo zuri na mimi, maana wanajua kweli nyingi na wanazipindisha tu ili kunifitinisha mimi kama kinara wa mabaya, kuhakikisha kwamba stori zao zinauza. Akaandika hapa Zamaradi kuonyesha msisitizo kwa herufi kubwa, nimechoka. Nadhani kuna namna watu wanasikia raha kweli kweli wakisikia Zamaradi ni mbaya. Hebu nipeni ubaya nilioufanya, sitakataa, Na sio wa kuundaunda tu ili tu kunifanya niwe villain kwenye stori zenu. Akaandika tena kwa herufi kubwa ZAMARADI kuonyesha msisitizo, nitaongea. Nina evidence ya kila kitu ikiwemo na ushetani wa wengine wanaojaribu kuuficha kwa kuniweka mbele huku wao wakiwa nyuma kuinjinia kila jambo. Alafu akamalizia kusema kwamba temporary post. Kwa hiyo ZAMARADI bwana ameamua kuandaa au kuwa notify mashabiki zake kuhusiana na vitu ambavyo vinazungumzwa huko mitandaoni kumhusu yeye, na ameweka wazi kabisa kwamba ataongea kila kitu. Maana tunafahamu kwamba kumekuwepo na mambo mengi sana, kwamba nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Mange Kimambi alishawahi kuzungumzaga kwamba ZAMARADI aliachiwa fedha nyingi sana na Ruge. ZAMARADI anatumia fedha ambazo aliachiwa na Ruge kwa ajili ya kulea watoto, kufanya biashara na nini na nini na mambo mengine mengi. Sasa ZAMARADI mwenyewe amesema kwamba alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu kwa sababu aliona kwamba ni jambo la busara, lakini sasa ameona kama vile watu wanamgeuza yeye kama vile jalala la kutupa taka na kufanya yeye aonekane mbaya. Sasa amechoka, kwa hiyo ataweka kila kitu bayana, atataja kila mtu, kila kitu atakiweka wazi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tayari kupitia timu yake wameshaanza kufanya interview na ndugu wa Ruge. Kwa hiyo sasa baada ya hapo sasa yeye atakuja kumaliza kwa kuzungumza ya kwake. Umeona bwana, eh? Na watu bwana moja kwa moja wameelewa kwamba hapa ZAMARADI alikuwa anamtarget Mange Kimambi kwa sababu Mange ndiye alikuwa anazungumza baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kama vile ni negative kumhusu ZAMARADI. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba ZAMARADI anasema amechoka kuzushiwa uongo na sasa hivi ni muda sahihi kabisa wa kuweka mambo hadharani ili kujibu madai ya Mange Kimambi kuhusiana na kula hela za watoto wengine wa Ruge. Mambo hayo. So hapa watu hapa wameweka hapa maoni yao. Umeona eh? Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana Mange hawezi kumjibu huo waraka wa amani apeleke kwa mume wake polisi. Kuna mtu mwingine ameandika kwamba bwana, ila dada ZAMARADI bwana asingoje hadi mwezi wa 11 maana Mange Kimambi bwana hatakuwa na muda wa kujibu hizo drama, aongee sasa hivi. Kwa mtu mwingine ameandika hapa kwamba bwana, kwa sababu anajua kabisa kwamba dada wa taifa yuko bize hatomjibu na ndio maana ameamua kujisemesha. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So comment hapa ni nyingi, lakini hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo anytime inaonyesha wazi kwamba bibi ZAMARADI bwana ataamua kuzungumza ya upande wake. So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.